Bwana asifiwe. Leo nataka tujifundishe, nataka nijaribu kufundisha leo. Bwana asifiwe sana. Naomba na huwa ninaomba hiyo neema ya kufundisha. Amina. Ya kurukaruka ni nzuri, lakini mafundisho yanafanya watu waweze kukomaa. Bwana asifiwe sana. Basi kwa niaba ya kanisa ya EAPC Mbungoni nawakaribisha nyote katika ibada hii ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa ambao wako katika YouTube EAPC Mbungoni, tuingie pamoja katika neno la Mungu popote mlipo katika dunia yetu hii. Tuko pamoja katika hewani. Ibada hii iko katika on air. Amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nataka tujifunze kuhusu Roho Mtakatifu. Amen. Nataka tujifunze kuhusu Roho Mtakatifu. Kuna jambo moja nataka tujifundishe kuhusu vyombo. Kuna vyombo kama hizo chupa za maji, hizo ni milimita 500, kuna ya 1 liter, 2 liter. Vyombo hivi viko kadri udogo wake mpaka ukubwa mpaka hata ile tanka ya lita 5,000. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna jambo moja ambalo hilo huwezi kukosea unapoulizwa swali. Bwana asifiwe. Iwe ni lile pipa la lita 500, lita 5,000, iwe ni lile doli ama ile dramu, iwe jerrycan ya lita 20, ama iwe ni ya lita 1, ama na hata kama ni lita gramu 250. Kuna kitu kimoja ambacho hicho hata wewe ukiulizwa ama mimi nikiulizwa hauwezi ukakosea, ni kwamba ikiwa imejaa, haijalishi ni kidogo ama ni kikubwa, ikiwa kimejaa tunasema kiko tele, kimejaa, si ni kweli? Kimejaa, si ni kweli? Na kiwa kiko nusu bado unasema hakijajaa. Haleluya! Mwambie mwenzako mimi ni chombo. Haleluya! Na vyombo hivi ni vijae. Amen. Vyombo hivi vikijazwa na Roho Mtakatifu kutakuwa na utofauti. Lakini chombo hicho haijalishi ni cha lita 1, ni cha lita 20, ni lita 500, kama hakijajaa kitakuwa kina utofauti. Bwana asifiwe.